Kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumeweza kuhudhuria katika shughuli hii ya Maulid kubwa ambayo imefanyika hapa Kigamboni, na niungane na Mheshimiwa Mufti hasa alipozungumzia juu ya swala zima la maadili. Kama tunavyojua kwamba Mheshimiwa Mufti alitunga kitabu Mmomonyoko wa Maadili Nani Alaumiwe. Na ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi kubwa ambayo aliyokuja kuifanya katika ulimwengu ni kufundisha maadili. Innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, alisema kwamba si vingine mimi nimetumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili hivi sasa limekuwa ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo linaisumbua serikali, linasumbua wazazi, linasumbua jamii kwa ujumla wake, kiasi kwamba limekuwa ni jambo ambalo linamuumiza sana hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu maadili, vijana wanapokuwa na maadili, maana yake unakuwa na taifa ambalo litakuwa limestaarabika, lakini taifa ambalo litakuwa raia wake ni raia wema, watafanya kazi kwa weledi, hakutakuwa na rushwa, hakutakuwa na udanganyifu, hakutakuwa na wizi, kwa sababu raia wana maadili. Kwa hiyo raia wanapokuwa na maadili ndio utambulisho mwema kwa taifa lolote lile ambalo ni la kistaarabu. Kwa hiyo Uislamu umekuja kufundisha maadili, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo hili amelisisitiza sana kiasi kwamba akasema kwamba hakuna mtu ambaye katika mizani ya matendo yake siku ya Kiyama mizani yake itakuwa ni nzuri zaidi, itakuwa nzito zaidi, ila kwa sababu ya matendo mema, matendo ya kimaadili. Kwa hiyo matendo ya kimaadili ndiyo matendo ambayo yatamuongezea mtu uzito wa mizani yake ya amali katika siku ya Kiyama. Sasa sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu na Watanzania kwa ujumla tujipambe kwa maadili, kwa sababu maadili ndiyo dini. Ad-dinu khuluqun, Ibnul Qayyim alisema ad-dinu khuluqun, dini ni maadili, dini ni tabia njema. Kwa hiyo tuangalie kwamba namna gani tunawatengeneza watoto wetu kuanzia udogo, wakiwa watoto mashuleni, tuwatengenezee misingi ya maadili. Maadili ni kitu kikubwa sana kwa taifa lolote lile. Kwa hiyo tunaungana kwamba katika hafla kama hizi zinapofanyika ni vyema kuhakikisha kwamba na kuwakumbusha mashehe tuzungumzie sana sala la maadili. Tutakuwa tumewasaidia waumini wetu, lakini pia tumesaidia raia wetu, na hatimaye tutakuwa tumesaidia wananchi na nchi kwa ujumla kuwa na raia wema. Ad-dinu khuluqun, dini ni tabia njema, na huu ndio ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maulidi zetu.